Yes, mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa Niyako TV popote pale ambapo ulipo. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook na YouTube kama Niyako TV. Jina langu ni Saidi Ali Njohe, tuko mitaa ya Buguruni. Tumepata simu mbili tatu kuja kusikiliza changamoto za wana Buguruni. Changamoto hizo ni zipi? Tuwafuate wenyeji tuweze kusikiliza changamoto zao ni zipi. Lakini ukiangalia tunaona mazingira ambayo hayaridhishi kabisa katika hali ya kiusalama wa afya za binadamu. So twende tukasikilize wananchi wanasema nini kuhusiana na hali hii ya kimazingira. Tumekutana na mkazi mmoja wa haya mazingira ya Buguruni, atuambie kwamba kwake haya mazingira ambayo si mazuri sana kwa afya ya mwanadamu. Yeye tusikize maoni yake anasemaje, maana tumepokea simu kadhaa watu wakilalamika kuhusiana na mazingira haya ambayo si rafiki sana kwa afya ya mwanadamu. Dada, habari yako?
Poa,
Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Fatma.
Fatuma, wewe ni mkazi wa maeneo haya.
Ndiyo.
Huu mto, kwa sababu simu zimekuwa nyingi sana kutoka kwetu kwamba mazingira haya si rafiki, ukiachana tu na maji ambayo yanapita hapa, lakini watu wamekuwa wakielekezea mabomba yao kwenda kwenye mto huu, lakini pia watu wamekuwa wakitupa takataka katika mazingira haya ya mto. Kwako wewe, kero yako kubwa ni ipi kuhusiana na mazingira haya ya mto?
Kweli huu mto ni mchafu kwanza, maji mvua zikinyesha, maji yanaingia hadi ndani, kipindupindu, yani hivyo yani. Harufu mbaya.
Sisi ni sauti ya wasiosikika, ni yako, lakini tungependa uiombe serikali ifanye nini katika mazingira haya ili kuweza kufanya nafuu katika mazingira haya.
Mi naiomba serikali kwanza itujengee mto, alafu kingine
Yes.
wapigwe faini wanaotupa taka.
Yeah.
Kwanza hapa maji huwa yanajaa kipindi cha mvua, maji yanaingia ndani, vitu vinaharibika, kwa watu wanapata hasara.
Bi Fatuma anasema kwamba serikali wasikilize iweze kujenga mto. Tumeona mto wa Msimbazi watu wamejenga, umejengwa na hali kidogo ni afadhali, lakini pia vile vile wapigwe faini watu ambao wanatupa takataka. Tumeona maeneo kadhaa watu wanapigwa faini, wanaandika mabango kwamba ukitupa taka kuna faini ya shilingi 50,000. Kwa hiyo inakuwa si rahisi watu kutupa taka, lakini vile vile changamoto maji yanaingia ndani. Hayo ni maombi ya Bi Fatuma kutoka kwake, serikali anaiomba imsikilize kwa uzuri zaidi. Bana, asante sana Bi Fatuma kwa changamoto zako ambazo umeweza kuzieleza hapa. Sisi ni yako, ni sauti ya wasiosikika. Tutafikisha swala hili katika eneo husika.
Haya, asante.
Sisi tumefika hapa na tumeweza kupata maoni kadhaa kutoka kwa wananchi wa maeneo haya Buguruni Mivinjeni, lakini pia hatutaishia hapa, tutatafuta wengine wenyeji wa maeneo haya tuweze kuwasikiliza wanasema nini kuhusiana na mazingira haya ambayo si rafiki kwa afya ya wanadamu.